Naitwa Patrobas Katambi, naibu waziri wa kazi, vijana na ajira. Kimsingi nikianza na kile ninachokifanya, tumetoka Dar es Salaam katika kuratibu msiba mzito huu wa taifa ambao umetukuta, wa taifa zima, lakini Afrika na wote wanaopenda amani na maendeleo katika nchi za Afrika. Shujaa wetu, mwamba wa Afrika, Dr. John Pombe Joseph Magufuli hatuko naye tena. Na mmeona leo Dar es Salaam nzima, Tanzania nzima imezizima. Tangu kutangazwa kifo chake watu hawajapata usingizi. Tangu kutangazwa kifo chake watu hali hazikuwa hali, hapakuwa hapakaliki, hapalaliki. Na kwa kweli ni tumshukuru Mungu tu na tuzidi kuwaombea pia viongozi ambao wamebaki, hasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine wote, kwa sababu pigo hili sio la kawaida. Tumepigwa kofi kama taifa, taifa liko njia panda. Taifa kwa kweli atakayetunusuru kutoka njia panda hii ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa sasa. Sio wakati wa kugombania urithi. Kama mnavyofahamu, mara nyingi wazee wa mji wanavyofariki au wazazi huwa hunatokea wanaoachwa wanagombania urithi. Na urithi nao usema hapa ni kugombania vyeo, ni kugombania rasilimali zilizoachwa, ni kugombana na kutokuwa na utengamano kama taifa. Kikubwa tuangalie, kiongozi ametuacha. Tunaye mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na uhakika naye kwa sababu ana uwezo mzuri wa uongozi, amezunguka na Mheshimiwa Rais kuomba kura za Watanzania, lakini pili amefanya kazi kwenye nafasi mbalimbali kubwa za kiuongozi ikiwemo kuongoza bunge la katiba, lakini pia kuwa waziri kwenye nafasi mbalimbali, na zaidi ya hapo makamu wa rais zaidi ya miaka mitano. Sasa tunaenda yeye ndio amekuwa Joshua baada ya kazi ya Musa kuwavusha wana wa Israeli Kanaan, kufikia hapo ilipofikia. Na uhakika kwamba kwa sababu amefanya kazi naye na kwa ushuhuda ambao aliutoa kwenye kiapo chake Ikulu Chamwino kwamba amemuelewa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ameelewa nini kilipaswa kufanywa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama taifa. Kwa hiyo niseme tu, nazidi kusisitiza kwamba sio wakati wa sisi kunyosheana vidole, kugombania vyeo, kugombania mali. Kikubwa cha kumuenzi mzee huyu na Watanzania wakamuelewa ni sisi kwenda kukamilisha miradi ambayo ameianzisha. Kuna miradi mingi ambayo ameianzisha inayogusa maisha ya Watanzania, amani ambayo aliisimamia, upendo wa Watanzania, muungano wetu wa Tanzania na Zanzibar kuhudumisha zaidi. Lakini tukaenda kuona katika jinsi mifumo ilivyotolewa katika usimamizi wa utekelezaji wa ilani ulivyofanyika 2015-20 umefanyika, umemgusa kila mmoja kwenye maisha. Tulifika kwenye taifa ambalo mtoto wa maskini anapewa fursa sawa na mtoto wa tajiri. Tumefika kwenye taifa ambalo leo hatubaguani kwa sababu ya uongozi. Tulifika kwenye taifa ambalo hata tajiri akifanya kosa anachukuliwa hatua. Sasa tusirudi huko, labda pengine matarajio ya Watanzania wengi kwamba haya mazuri aliyoyaacha tutaendelea kuyaenzi. Baraka nyingi tutakazozipata ni kwa kumwenzi yeye, kwa kumwenzi baba wa taifa pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na leo tuko hapa viwanja vya Nyerere Square. Mimi nimekuja kwenye shughuli ya uratibu kuweza kuhakikisha kwamba mzee wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamuhifadhi kwa sifa na heshima na utukufu ambao anastahili kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi kifupi. Wote ambao wako kwenye uongozi wa serikali leo ni zao pia la Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu aidha kwa uteuzi au kwa kupitia michakato ya kisiasa. Kwa hiyo sisi sote ni familia moja, ndugu moja na jamaa moja, twende tukalishikilie taifa na kutekeleza yale Watanzania wanayotarajia ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi namuombea sana rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na mawaziri wote, viongozi wote waandamizi, makatibu wakuu, viongozi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mpaka watendaji ngazi zote katika ngazi za taifa, viongozi wetu wa dini pia na waombea sana wakawe wa kutoa kauli za kutuunganisha kuliko kutugawa. Viongozi wetu wakawe wanazungumza kauli za kuweza kuleta utengamano na mustakabali wa taifa letu Tanzania ili liweze kusonga mbele zaidi. Dr. John Joseph Pombe Magufuli kazi yake kaifanya. Mwenyezi Mungu alituletea zawadi ya uhai wake. Kwa kipindi cha miaka 5 ameonyesha kiongozi rais anapaswa kuwa namna gani. Ameonyesha upendo wa viongozi ambavyo unaweza ukabadilisha maisha ya watu na kutengeneza umoja. Ameonyesha jinsi ambavyo Tanzania tunaweza. Na amekuwa akilisema na kusisitiza kwamba Tanzania tunaweza. Na nyinyi wote mmeona ni mashahidi kwamba kwa fedha zetu za ndani tumefanya mambo mengi sana, ambayo mengi sitaki kusema leo yanaendelea.
Ukianzia miradi mikubwa ya umeme imeajiri Watanzania wengi, uwepo wa serikali za viwanda, elimu bure, kumekuwa na miradi mingi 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 ya maendeleo. Unaweza kuona jinsi ambavyo hata standards gauge railway, lakini pia mfumo wa biashara, kurudisha mafaida kwenye madini na vitu vingine vingi ambavyo yeye ametuachia. Sasa mwendo ameuanza, ameumaliza, imani ameilinda. Wajibu upo kwetu sisi viongozi kutokubadilika katika kuhakikisha tunawatekelezea Watanzania wale wanaoyatamani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu mpokee mtumishi wako Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Amin.